Gila Pera Mavuo kapita kapteni Madenge. Denge jaza ndani kule, lakini wana bado anarejesha tena nafasi ile, wanaandika goli JKT Tanzania. Al Ahmed Shiboli kama alivyofanya kwenye mechi iliyopita dhidi ya Ndanda, anafanya tena kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya.
Kiwasensa.
JKT Tanzania wanapata goli.
Inawagharimu Tanzania Prisons kushindwa kuondoa ule mpira ambao ulikuwa unazagazaga, mpira ambao ulianzia kwa Pera Mavuo naingizwa katikati, Ahmed Ali Shiboli tena mpira ambao ulikuwa umezagazaga anaweza kukwamisha wavuni kiurahisi zaidi. Hivyo ndilivyokuwa goli.
Ndio namna ambavyo goli.
Ahmed Ali Shiboli alishindwa kuondosha mpira James Mwasote na Nuri Nichona, mpira ambao ulianzia kwa Madenge Ramadhan, walitegeana walinzi wa Tanzania.
Nurdin Suleiman pamoja kwamba ni kiungo mkabaji, lakini mipira yote ile ya goal kick anaenda kupiga yeye. La haula, nafasi ile JKT, nafasi, anaweka goli la pili. Alichungwa sana, akalindwa kweli kweli, lakini nafasi moja tu aliyoipata Hassan Matalema anaiandikia JKT Tanzania goli la pili.
Nilichokisema Paso Kabombe, safu ya ulinzi ya Tanzania Prisons inakosa umakini kule nyuma. Nurdin Isa Chona mara baada ya kupata dhoruba ameitumia ile nafasi. Hassan Matalema anamwacha mlinzi James Mwasote, anamwangalia Aaron Kalamba katika engo ipi, anapenyeza mpira juu kabisa na kuwapa bao la pili. Sasa mlima unazidi kuwa mrefu kwa Tanzania Prisons na huenda sasa shughuli ikamalizika ndani ya dakika 90 kwa hali jinsi inavyokwenda. Mashabiki wa JKT Tanzania wakiwa wanaanikiza bao zuri la ufundi la Hassan Matalema akimwangalia Aaron Kalamba katika engo ipi na kuweza kupenyeza juu kabisa, wakiwa viongozi wanainuka kutoa ile ishara kwamba tumesikia salamu zenu huko uwanjani.
Kwa muda mrefu alikuwa akikabwa sana Hassan Matalema na Nurdin Chona. Alipoumia kutoka tu nje ili arudi, anarudi ndani anakuta tayari mtu ana goli moja moja kwa moja kwenye nyavu.
Makosa ambayo yamefanywa na safu ya ulinzi ya Tanzania Prisons. Shangilia kama Cristiano Ronaldo ile.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.